Wajua nashukuru Mungu mie.
Nashukuru nini?
Nashukuru tena nashukuru kukupata wewe.
Kwa nini mwanangu?
Kwa hivyo tunavyoishi. Wewe wanipenda na mimi basi nakupenda, sina taka nyongo na wewe. Twaishi vizuri.
Mwanangu.
Mungu kantuona sie.
Kuntoka mbali mwanangu.
Ete kuwa tanyanyasika. Twanyanyasika, wajua twanyanyasika sie. Babangu mimi kitaka nchoma kisu vo.
Naambia mimi mama.
Ekitaka aniue. Nemwishia nekuwa mama. Mama tuhame. Mwambie akupe talaka yako. Sasa hivi ana starehe. Sasa hivi najiona mimi na raha na uhuru mie.
Kwa nini mwanangu?
Kukupata wewe hunichagui, hunibagui. Wanipenda basi na mimi nakupenda. Toka kwa raha.
Mwanangu kweli mwanangu. Hilo kweli. Na mwanangu ajua ingawa hefanya vizuri kwa kwambia wazeo waachane. Ila ndo lishatokea. Kwa sababu wewe ni mtoto. Hepasa kukuingilia ugomvi wao. Sasa mwanangu mimi ni hadithi ya mako visavyo. Yule babako mzazi. Ila nakwambia kwa na visa. Ekuwa kuenda hasa kutwe duniani. Si mtu yule, mbedu yule. Nakwambia hafai maana. Hana hata ile chembe ya utu. Hafai mchuzi ala kachumbari. Si mtu wa harusi ala matanga. Ila mwanangu usijali. Wewe siku zote nakwambia. Mimi niona kama baba mzazi. Sawa?
Naona eti.
Kwanza jisikie uhuru. Unisikia? Na mwanangu nakupenda kama niwapendavyo wanangu wengine. ZALEJI na Zedi. Unisikia? Lakini sasa mwanangu mimi kuna kitu chanitanza. Tena chanitanza ndani ya roho. Chanila nyama hasa. Unisikia? Hivi karibuni mimi naletewa simu. Naletewa simu na nguo. Sasa etokea mwana haramu aloshiba maziwa velewe. Nguo zangu akazichoma moto. Na simu yangu akaja ikabachwa. Ela mielo mwanangu hele niuma sana. Lilo niuma ni hili la kubanjwa simu yangu.
Si mtu mzuri hata kidogo huyo. Ana roho chafu.
Sana.
Tena ana roho ngumu.
Nakwambia.
Si mtu mzuri huyo hata kidogo.
Nakwambia simu ile niuma na zile nguo. Tena nakwambia yule niote hasa. Nguo ziniletwa jana. Marafiki zangu huko mtoto wawete na wenziwe hao. Wakazichanga changa pesa, wakanunuletea ngala huyo simu na vile viguo. Tena nakwambia binadamu. Ela sasa leo naamua, maana kila hikistahami hiyo hivumilia naona nazidi umia. Leo nakuja na hii darubini. Unisikia? Sasa hichi kidarubini kazi hasa ni kuangalia mbaya wako. Kwa hiyo mimi sitake shantoni kwa kufua mapindi. Mazali kidarubini ninacho hichi, nataka mzinga mbaya wangu. Na nkinjua alobanja simu yangu, ama zake ama zangu. Nakwambia nampika supu na nla, siku nyingine na nla mbichi hasa.
Na mimi nataka nimuone mbaya wangu.
We mwanangu huna mbaya, mtoto mdogo hana mbaya. Na masharti yajua. Hichi ili umuone mbayao mpaka uwe kumlala. Ukisimama humuoni, ela ukikaa kitako humuoni. Wazungu wana masharti, kila kitu chao nakwambia lazima uweke masharti. Sharti la nakwambia mwanangu, sharti la hii darubini tu kubwa.
Huwezi jua hapo.
Nakwambia kwani haibadiliki, haiwezi badilika kwamba si lazima ulale. Nakwambia ukitaka mahi, siku nyingine kama kuna matope je na mvua na wewe hata kama una mbaya hautamuona vipi.
Ela hapo hapo kwenye matope.
Mwanangu we, wasema tu we. Tope zina na mavi ya ng'ombe.
Nalala Nalala ba. Kama kuna mavi ya mtu basi mimi nalala.
Na hija huyu alonika alonivunjia simu yangu huyu. Ama nakwambia nitaka nila nyama. Nitakampika supu hasa nitie viungo vyote. Viungo vinoge. Sisemi sana mie. Sisemi sana mie, sina maneno mengi. Hii mwanangu hii ila haijaharibika hii.
Ah, si nzima hii mwanangu.
Hem, nione.
Ngojea kwanza.
Hebu nione kwanza.
Uone nini weye?
Pengine iharibika kweli.
Ngojea mwanangu hii kwanza.
Ba kidogo takaona kidogo. Nione. Ba.
Eh?
Hii iharibika kweli.
Eh, iharibika?
Ehe.
Nakwambia mie. Hiyo iharibika hiyo.
Mtume naona machenga chenga tusione kitu huko.
Eh?
Ehe.
Itakuwa mwanangu ishaharibika hiyo.
Ehe.
Hebu.
Itakuwa iharibika kweli hii.
Hii itakuwa inaharibika hii. Sijui itaharibika vipi? Nakwambia au watu washapiga jini hii. Mama yangu we, ifezeha imbovu hii. Hii. Ela hujaona lolote?
Ah ah.
Wewe unachenga tu.
Ehe.
Afadhali. Ka. Eh? Hii. He. Mwanangu aibu.
Lete nione.
Yaumiza macho ichenga.
Lete tena.
Mwanangu hujaona?
Ah ah, siona kitu vo mie. Mtume we.
Kushaona?
Basi siona kitu vo.
Mbovu eh?
Naona michenga chenga tu.
Hebu nakumbuka kitu mie.
Kitu gani tena?
Nakumbuka kitu mpa. Fesali enambia. Hii ukiona inaharibika ujue wewe ndio uitumia sana. Itakuwa hapa we kumpa bozenya hapa. We hapa itakuwa kumpa bozenya Hivyo hivyo kumpa bonyeza.
Pabozenya na pabonyeza vipi?
Sasa ngoja ni jaribu kuiweka sawa hapa, pengine tuweza fanikiwa. We nakwambia haya madude ya kizungu, we hivyo shaposetiwa tumia hivyo hivyo. Nakwambia mwanangu na wewe mbishi. Ngoja nitizame hapa.
Intengenezeka.
Ishatengenezeka hii. Hii safi sasa hivi. Ngoja nihakikishe tena tu basi, hela hii ishatengenezeka. Mama yangu we, panaumia mtu.
Ba, hebu nione. Hebu nione kwanza.
Ehe, ione vizuri. Hela kashaumia mtu hapa. Mie sikubali.
Mtume. He.
Mie sikubali toka nipa pesa.
Ba, macho yangu au vipi?
Sijui kama macho yo, macho ya mbuzi, ela mie sikubali. Ehe, tena
Ebawe. Ebawe, nakuona mtu nzuri kumbe wataka nipiga jiwe mie weye.
aka kunaona hivyo.
We kutaka nipiga jiwe mie kuniulia mbalini.
Ha mwanangu weye, ukatoka huko Shishimbashiri kwa ukanibanjia chiki simu changu hapa.
We ulivyotaka kuniua, kunitegemea nini?
Ha, mimi nataka kuwa mwanangu. Mwanangu nikupenda.
Kunitaka nipiga jiwe na kuwa na kaa siku ile pale nje. Kumpanda juu. Wataka niachilia jiwe la kichwa nifilie mbalini.
Mwanangu na weye.
E, mbaya we, mbaya ntwana weye.
Mwanangu ona roho yake yoyo. Ndio maana yule babe huko akataka kuchoma kisu. Hawe kuona kile kisimu changu meshaletewa.
Nakutoa maana wajua. Wajua nakutoa maana.
Ushantoa maana gani? Mimi tena nakwambia wataka tena rudi kwenu.
Nakutoa maana.
Rudi kwenu. Ehe. Mie na simu yangu atakailipa.
Nrudisha.
Mimi nakwambia.
Silipi.
Ehe, mimi nishakwambia sijui mimi simu yangu atakailipa.
Ulivyotaka ukinitoa roho je?
Hapa atakauka kwa vigongo. Nakwambia.